Good evening. I'm John Allan Namu. It's often been argued that sex tourism represents an unjust social arrangement and an institution that economically exploits women. But is that always the case? Tonight, we show you the lives of young men who are willing and active participants in what some would say is the higher form of sex tourism, if there is such a thing, relationship tourism. This is Perspective, and the show starts right now. Fighting crime is essential for a safe and prosperous nation. The support of each individual is key as the law enforcement agencies carry out their duties. But is a shoot-to-kill order the solution? Who gives the final call when a police constable cocks his gun and fires to kill? Here's headline versus bottom line for this week. This week's headline. The Inspector General of Police, David Kimaiyo, has issued a shoot-to-kill order to fight crime. The police boss, while in Mombasa, gave all officers in the country a firm instruction to use their guns against armed criminals to curb rising insecurity in the country. Kimaiyo asserted that the police officers are empowered by law to engage criminals with lethal force, beg your pardon, if their lives are endangered. The Interior Cabinet Secretary, Joseph Ole Lenku, also gave his blessing to the security agents and said police will not have their hands tied with claims of extrajudicial killings. Now that's the headline, but here is the bottom line. Quote, "This is not something we are humbly requesting. It is an instruction and it is an order," end quote. Those are the words of Inspector General David Kimaiyo as he gave his men in uniform the shoot-to-kill order. While his voice portrays that of a frustrated security official looking for a way out to end insecurity, his words can equally be detrimental to the very agenda he's pushing for. The Kenyan police have in the past been accused of multiple extrajudicial killings, from the point-blank killing of outlawed Mungiki sect followers to police officers with short tempers who shoot people they quarrel with, branding them as criminals. To the KTN investigative report which we aired, in which we laid bare the brutality and blatant disregard for the rule of law by the anti-terrorism police unit, which has been accused of killing terror suspects even after the suspects have been freed by Kenyan courts of law. So what qualifies the shoot-to-kill order? Is it the prerogative of a junior officer in the field? According to a report by an independent human rights organization, the misuse of police firearms is already on the increase. This year alone, more than 120 people were shot by the police. While the safety of every Kenyan is vital, the accused too have a right, and where possible, must be brought before the law. The Inspector General of Police, David Kimaiyo, and the Interior Cabinet Secretary need to work on the already documented police brutality cases to gain the confidence of the public and strengthen the community policing initiatives to fight crime. After all, police officers cannot win without a helping hand from the public. That's headline versus bottom line for this week. Now on to our main feature. The mention of the archipelago of Lamu will at many times evoke a holiday imagery. Lamu has earned itself a place in the annals of history with its alluring sand-kissed beaches coupled with architectural and cultural wonders. But the seaside island of Lamu also harbors a less talked about issue, sex tourism. Hundreds of foreigners flock the coastal town to have a good time, but play to the gallery of a few. In this episode of Perspective, we look at the Beech Boys who are singing more than the quote-unquote Hakuna Matata, loosely translated to mean there is no problem, and why this line doesn't rhyme well with their outlook on life. Angel Katusia makes her debut on Perspective tonight with a story of young men whose mission and vision revolves around sleeping with or marrying rich foreigners who visit Lamu to enjoy the little pleasures of the island, but are often left with a broken soul and empty wallets.
Kein Problema.
Ne wie viel?
Hakuna matata.
Hm?
Scenes from a movie shot in Mombasa by an Australian crew involving a female Australian tourist and Kenyan boys by the name Paradis Libe. The 2012 movie is a tale of beach boys and female tourists, and to some extent Paints the picture of what really goes on. Lamu is probably one of the most famous of the coastal towns in Kenya. It is famous for lavish hotels, beautiful beaches, and historical sites. Sunbathing tourists and the mingling of the locals makes life in this historical town a splendor many would love. Amid these alluring beaches and the overlaying hours of glitzy nightlife, there are untold stories of romance tourism that has a massive negative impact on the young men in Lamu. Along the beaches and streets of Lamu, young men mostly sporting dreadlocks, dyed hair and tight-fitting shirts that reveal their athletic body are not hard to spot. This look, we are told, is what is adored by foreign female tourists. Tourist peak season in Lamu translates to a number of benefits. It means a boost in the hotel business. It also means a boost in small businesses operated by residents here and generally the economy of Lamu. But behind the economic benefits, it has social impact. And so the period nearing tourist boom season will see young men engage in bodybuilding activities in readiness for the season. The pleasure of sun, sea, sand and safari provides a major incentive for tourists to travel to Lamu, but there is more than meets the eye.
Sasa kuna wengine wanakuja pia wanatafuta ushoga wanaupata. Kuna wengine wanakuja wanafanya usago wanaupata.
We are here to hear tales from the Beech boys themselves, stories that have left majority of them with broken souls and empty wallets, others with something to boast about.
Kwa beach boy nilipomaliza primary school na 2002, najua maisha ufuoni ni wazungu. Na dream na mimi nipate mzungu na mimi niwe na maisha mazuri. Huyo mzungu ni long story, kwa sababu huyo mzungu first step alikuwa na brother yangu, my first born, mkubwa yangu. Sasa lakini brother yangu naye ni gigolo, umeona, mkubwa na demademu kibao, na huyo mama mmoja pia amemshika yeye kama mama na 36 years, na yeye ka brother yangu anapenda wasichana wadogo wadogo, ana watoto wadogo wadogo. Sasa umeona, si ndio, yuenda na wasichana wadogo, akadecide amwache huyu mama mmoja aiko na watoto wadogo wengine, wasichana wadogo.
Abdul Rahim Omar, commonly known as Cosmo, has seen it all. He boasts of a boat that one of his foreign women bought for him, but regrets of what he had to go through.
Sasa baada ya miaka fulani hapo, the dream ikaja ikawa ya kweli. Nikapata mzungu mimi, kaniuliza kwenye life yangu, wewe unataka nini? Mimi nikamwambia nataka boti nisaidie wazee wangu, sitaki kwenda. Aliniambia twende Ulaya, nikamwambia sitaki mimi, twende kwao. Nikamwambia no, mimi nataka kustay hapa hapa, I love my place. Sasa hapo sasa kuwa na boti yangu mimi, kaa niko free, umeona, si ndio? Kazi najua kufanya, nafanya kila kitu. Sasa hapo ndo nikaanza kuwa bad boy, nikaanza kuingilia madrugs, na si ndo akili inapotea sasa, sababu niko na mama anishinda age na yani rule, umeona, si ndio vile atakavyo sasa, na mimi nataka kusahau, na mimi nianze kuingia kwenye alcoholic.
Cosmo says had he known the consequences of wasting his time with the female foreigners, he would be a different and more successful person.
Mimi nilikuwa a pilot, even it was my dream. Mama mangu pia mpaka kesho ananiuliza, nakumbuka, wakumbuka wewe ulikuwa mdogo nikisema hivi na hivi na hivi.
Cosmo's life is that of a significant number of young men here. They are doing it to survive, they say.
Poverty has driven them to this, doing all in their means to win a female foreigner, make easy money, and possibly reach their dream of living abroad. It is a sunny morning, and as routine, Ali, not his real name, and his German wife wake up to a slow morning relaxing on the beach. It is on this beach that they met each other when his wife was on a visit to Lamu 2 years ago, and he was a beach boy hoping to meet a white woman. Now they are married and have relocated to Germany. They are here for a holiday. He requests for anonymity as his wife will not tolerate him talking to us. He is not ready to tell us about his life in Germany, but he simply says he prefers life here in Lamu.
Hakuna mtu anapenda kuishi mbali na family, shekhe. Tunaacha makwetu kwa shida za kilimwengu, sio kama tunakaa kwetu, tunakaa kwa watu tunataka kwa raha, no. Qualification is very important. You go with them, it's okay, they can help you, this or this. Sometimes, okay, sometimes it's change. It's like weather, rain and sunshine.
He tells us many times when they live with their female partners to foreign countries, life is never a bed of roses. It is a life majority of them here have experienced.
Ndo tumeanza ile mazoea mazoea, wananialika pale nyumbani kwenda kunywa kahawa. Nikaenda sana, ambia yule mwenzake hawezi kutembea, kwa hivyo kutembea kwa ufuo peke yangu, utaweza kuja kutembea na mimi? Nika naenda kutembea na yeye kule kwa ufuo, tuwazungumza zungumza stori za maisha huko kuko hivi. Mimi nikamwelezea niko na bibi, niko na watoto, na yeye akaniambia kwamba kwao kuna shida shida sana ya kupata mabwana.
Umri kama 15 16, mimi nilikuwa tayari niko beach, mimi na struggle around. Mimi nishapata wazungu tena si mmoja au wawili, na mimi nikamuhimiza sana, mimi tunaweza kuwa pamoja na tunafanya ngono sana. Yeye anakuja kila weekend, alikuwa akiishi Nairobi, ako na project fulani akifanya, lakini kila weekend yeye anakuja hapa, na kama hatakuja hapa mimi itabidi niende kama ni Malindi au Mombasa nikamfuatie. Lakini ile jinsi yeye alikuwa anataka mimi anichukue kwao, hataki mimi kutumia uraibu wowote, nisivute sigara, nisiwe na kunywa pombe. Ananiwekea vipengeo vingi nikiwa hapa kwetu, nikaona ni ugumu kwangu mimi niwe mimi nitaacha maisha kwetu ya raha, watu wanachekezana, watu wanakuwa karibu, niende kama kule Ulaya mimi nitakuwa kafiri. Niliogopea kama kitu kama hiyo, nitakwenda kule pengine nitakuwa kafiri au nitakuwa nimefungiwa nyumbani kama jibwa. Wewe unakwenda, mama anafanya kazi, wewe unakaa unafagia nyumbani kama msichana.
Stories of their friends who have married foreign ladies that are mostly twice their age and are suffering in foreign countries are common here. Some are even abandoned by their spouses and have to find their way home.
Sisi wa Africa tunafikiria Ulaya ni mahali pa utajiri sana. Unaona, wengi wanafikiria ukishakwenda Ulaya wewe ushakuwa tajiri, huna haja kuja tena hapa Africa kufanya kazi. Kama mimi nimetembea ni nchi zaidi ya 10 ndani ya Ulaya, Caribbean nimefika, Africa kama nchi 20 nishatembea, pengine zaidi around nimetembea, na nimeona ile tofauti ya maisha yako kila mahali unaweza kusuccess.
Maisha yao ni mazuri vile wasemavyo wao. Wasema wenyewe akikupenda utapata life nzuri, lakini akikuchukia ni afadhali uingie kwenye shimo sahihi, kwa sababu utakuwa huna raha, watakukanyagia kukanyagie, wakutilie vitimbi tofauti tofauti, urudishwe zako. Sasa ukirudishwa huku utakuwa sasa uanze mwanzo, utakuwa it's too late.
But these tales do not scare those who have not had the experience. For Arafat, who is dating a German woman he met in Lamu 3 years ago, his dream has finally approached, and he is excited.
Nitaraji pengine atakuwa wife. Natarajia mimi hivyo. Kwa sababu maana kutarajia hivyo, niangalie maisha yangu. Tarajia kwenda huko kwao, na nikifika huko kwao nianze business yangu. Taraji niwe mwalimu wa windsurf na mimi najua windsurf. Wacha niende nijione na macho yangu. Alafu nikirudi ndo nitajua vile nitaongea na wenzangu vipi. Kama wao walikuwa wameongea ni mbaya ama ni ukweli.
We delve deeper into the twists and turns of Beech Boys and the interwoven issues that push these young men to pursue this lifestyle, and why having 5 sexual partners is very common. Perspective takes a short break.
Like Manasseh, who has a Bajuni father and an American mother, knows well the behavior of beach boys towards female tourists. Having spent half of her life here in Lamu, she has many friends who come to tour Lamu. Many have hinted to her that they are simply attracted to the white sandy beaches, but there are those who tell her they are here to hunt for young Kenyan men.
Watu wengi wanafikiria kwamba akiona mtu kwamba ako na ngozi nyeupe like, si watu wote, na huwezi kusema kitu kwa watu wote kwa sababu kila pahali, like, huwezi kusema wote wako hivi ama wako, kwa sababu inategemea. Lakini kuna, najua washaniambia wenyewe, lakini kuna wengine kwamba wanataka kuolewa na mzungu kwa sababu wanafikiria italeta bahati zaidi ama more opportunity.
But what angers her is the manner in which the beach boys take advantage of the tourists.
Wanajaribu kukupeleka pahali mashuani ama kuangalia nyota mashuani ama kwenda kuzunguka Lamu kisha kuzungumza zaidi ama so wote wako na njia tofauti, lakini wengine wanasema, oh, they walk up to you, wanasema nakupenda, unajua unasema utanipenda kivipi na hunijui.
The older generation of men in Lamu is not spared. Some having wasted their youth and now have nothing to boast about.
Maliza umri zaidi ya miaka 40, kuwauliza hiyo miaka 40 ilipotea, na hiyo kama 20 tu tuseme mko nayo, mna mwelekeo gani katika hiyo miaka? Hawajui, hawako na dream yoyote ya future. Wanafikiria Mungu tu amejalia, vile Mungu atatajalia basi tutajaliwa tu.
Tukawa tunafurahi na nini. Sasa wakati nikiwa nikicheka, wao wananiambia wewe smile yako iko kubwa sana kama sunshine, waonaje tukuita jina hiyo? Wasichana tulikuwa tuko nao hapo wakati nikiwa na miaka 28, tukawa tunaendelea nao, tunaenda wakirudi, huyu na yule, huyu na yule, mpaka ikafika nilipofika miaka kama 35 hivi, ndio nikapambana na mmoja ako na miaka 30 yeye, unaona, tukaanza kupendana nini na nini, na akaniambia utaka kunichukua niende huko Australia tukatembee na nini na nini, kamuonesha sawa, ndio mimi nikatengeneza vibali vyangu nini na nini,
After years in Australia, Sunshine, now aged 45, has no family and no wealth to boast of.
na pia tukakosana. Ni mwanawake wajua, ana tabia ya wivu. Nikaanza kupotea kidogo, nikapambana na msichana mwingine na kule kule, tukaanza starehe, yeye akakasirika, akafanya wivu, tukaachana. Nikaona pia ni kama mateso, mimi najitesa sasa na nimeacha kwetu. Nilipoona life mimi naharibikia, nikaona Waswahili anakuambia mbuzi akivunjika guu anakimbilia zizini. Sasa mimi nikaona heri nirudi kwetu Kenya.
And this trend is possibly here to stay.
Sasa na kumwambia ule mtoto aende akalime au aende akajenge mambo ya ujenzi, vibarua, au aende akawe kitu fulani katika maisha yake, ataona kama unamuonea. Atabidi yeye ashuke hapa pwani, anatarajia yeye apate demu wa kizungu, awe atamwangalilia maisha, atakuwa kama superstar, si unajua? Si kila mmoja anataka kuwa superstar siku hizi. Yeah, sasa jamaa anatafuta ile ticket, anakuambia mimi nashuka beach nipate ile ticket.
So mara nyingi huwa nikiinteract na watoto vizuri. Pengine hujaribu baadhi yao nikawauliza, je, wewe utaka kuwa ukisha kumaliza masomo utaka kuwa nani? Hasa kuna wale ambao wanaenda na mifano. Kuna watoto ambao hutoka na mifano yao ndani ya manyumbani mwao. Kuna watoto watatoa mifano katika mazingira ya ule mji, na kuna watoto mfano wao utakuwa ni mimi sasa pale. Sasa mtoto atasema mimi nitaka kuwa mwalimu, wengine mimi nitaka kuwa daktari, wengine wataka kuwa pilot, na kuna na wengine wanakuambia mimi nitaka kuwa beach boy kwa sababu uona, kwa sababu gani? Pengine nikiuliza utaka kuwa beach boy, kwa sababu ni pesa, wapata pesa za chapuchapu, hakuna mambo ya kwamba wewe wangoja mshahara, vitu kama hivyo.
Atik has been a teacher in Lamu for 26 years. He is now a chief. He is worried for the boy child here and says there are many factors that have a hand in what a boy child grows to be.
Mwalimu analawama, mzazi analawama, na mtoto mwenyewe pia ni wa kulaumiwa. Mazingira pia ni ya kulaumiwa, hali ya jamii pia inalawama, kwa sababu Mzazi anawalawama kwa sababu wazazi wetu wakiwapeleka watoto shuleni yashamaliza kazi. Unajua walimu waliotufundisha sisi na walimu sisi tuliofundisha watoto wa watu na walimu wa sasa wanaoendelea kufundisha ni watu tofauti. Walimu wa zamani, mwalimu alikuwa yuko sawa kabisa, anakufuatilizia watoto wa darasani mwake. Kwa mfano watoto 30, atajua kila mtoto nyumba yao. Jamii inalawama kwa sababu jamii, atapita mtoto wa shule ana sare za shule, hakuna hata mmoja atakaye kuchukua jukumu la kumuuliza wewe, mbona huko shule saizi? Na haya ni masaa ya kuwa shule. Kwa hivyo ni makosa sana kwa mzazi kwamba amuone mtoto wake bado hana nayo nafasi ya kusoma, ati kwa sababu yapata shilingi 2-3 kwa sababu mtoto amemletea kutoka beach. Hayo ni makosa makubwa sana.
Hata walikuwa hawakuwa walikuwa wao, kwa hiyo kule ni maslaha.
And parents here boast of their sons who have married white women, even where in many times the woman will not adhere to Islamic, the predominant religion here. Hadija Saburi is a mother of two young men who are currently married to foreigners, either too old or she is not informed to even know where her sons reside. But her joy is that they send her money and take care of her.
Kwamba yeye juu jana amenipigia simu, vipi mama, kusikia vizuri? Wewe kusikia vizuri, huna neno? Sina neno. Basi nitampa fulani, nitatoa pesa zako kwaye, kama nataka kununulia zitu za starehe, basi mishauri zako ndo haya niletea. Lakini kama mpaka jioni hapa atakuwa katika simu. Unaangalia sana tukwambia hii nyumba utonitakia mbao. Yeye huyo mtoto wangu mwingine ndio ninunulie nyumba na ardhi yake. Nitakia ni mwanangu mwingine. Sina shida. Kwa wanangu walioko huko wao sina shida. So huyo mwando kilala kinuka mwenyewe mfikiria yeye. Sasa patikana na shida hata kama hili. Basura naangalia sawa tena angalia kitu kwa uzuri. Hata hizi ayua nataka bigiji, nataka marungi tayari. Nikakutakie mama, nataka marungi gani? Sampuli kadhaa sasa nitakwenda kununulia neti haya mama. Bigiji hizi, soda iko ndani ya friji tele mama. Soda utaka ile nyekundu hii. Taka ile nyeusi nyeusi hii ni mama katika friji. Taka chikileti pia ununulia katilia na paremende pia ununulia ndipo kwa.
They blame poverty for their actions, but they even admit they are not doing much to change what has become a tradition passed from generation to generations. Majority of professionals working here are outsiders, as very few of the residents achieve their education dream. There is no official estimation of the number of women visiting Kenya every year for sex tourism. However, local populations believe that the figures are on the increase. During peak seasons like summer, lucky beach boys can have up to 5 or 6 different sexual partners. Most of these partners are more than 60 years old, possibly translating to making good money. But worse is
Kwamba yani maradhi, yani watu wanaona kama ni nyimbo tu kusema ukweli, ambao kwamba yani inaimbwa tu, na hata kuna msimu mwingine hapo unaambiwa yani ukimwi yani ni kama homa tu, wewe unakula Panadol unatulia. Lakini ile ukweli wa mambo ni kwamba ukimwi iko na ni ugonjwa ambao kwamba ni hatari.
Sad as it may seem, this career trend is not about to end. It has been upended by the jobless and mastered by the lazy who have given up on education, the same education that would have opened even greater doors. Now, even as they continue to indulge in this business, they have little or nothing to show of what has become of them. Angel Katusia for Perspective.
This week on Your Perspective, we're asking, do you support the shoot to kill order issued by the Inspector General of Police, David Kimaiyo?
I don't really support it, but if it was a threat, it was a good one, since the thieves will start being afraid, and by then they know this rule completely. It was enacted earlier on, but it's a good idea anyway.
I don't support that issue because those were things, barbaric things that used to happen during the KANU regime. Kimaiyo wants to take us back to KANU regime. Let him flash back what was happening. People gave him that mandate because we believe he was going to transform the police department.
The sanctity of life is what I stand for. And shoot to kill order is Doesn't have a place, especially in the current constitution, and not only the constitution, throughout the world.
Officers are just human beings like us. They may become short-tempered and they have the authority to shoot. They can, meaning that they can shoot any time, anywhere. It's very dangerous. A lot of innocent citizens will lose their lives.
No, I don't support because sometimes police, they always mistake. They mistake people. Maybe they say this, okay, they say these people were thugs, they shoot to kill, but in the real sense, maybe these people were innocent. So when you kill someone and you have not done any investigation, you will not have the right thing to put them behind bars.
Well, that's it for Perspective this week, but remember the conversation doesn't have to end here. You can tweet us on our show handle at KTN Perspective, or you could tweet our show producer at K Mohammed. That Mohammed is with one M. Or you could tweet me on at John Allan Namu. We look forward to putting your week in perspective, same time next Wednesday. I'm John Allan Namu. Good night.